Asilimia kubwa vijana tunaweza kudumu kwenye hiki kipindi hiki cha uchumba hiki, kwa sababu ukiangalia rate ya vijana walio kwenye uchumba ni wengi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tunadumu kwenye uchumba tunaenda, lakini sasa ikija kufika jukumu la ndoa, sasa umeshakabidhiwa sasa kihalali, familia ishakukabidhi mtoto wao, mwende mkaishi kama wanandoa.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto huwa zinaanza mapema sana. Ndoa mmefunga mwezi mmoja, miezi miwili, ndani hapaongeleki.
Mm.
Watu wanalala mzungu wa nne, wanatokea mlango na wanalala kitanda kimoja, lakini wanalala mzungu wa nne na hawaongeleshani.
Mm. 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 Mm.
Sasa changamoto huwa iko wapi? Uchumba mmedumu labda hata mwaka mmoja, miaka miwili, lakini jukumu la kwenye ndoa, yani miezi tu ile mitatu minne pale imeshindikana kufika, ndio unakuja kusikia ndoa ishavunjika, bado changa kabisa.
Mm. Mm.
Changamoto huwa iko wapi? Au vijana wanafeli wapi? Kwa sababu sasa hivi ni vilio sana sana sana, ndoa za vijana zinazofungwa sasa hivi zina hiyo changamoto.
Mm.
Ndoa zinafungwa na zinavunjika mapema sana, yaani mpaka sasa hivi kuna watu wanasema hakuna umaana wa kufunga ndoa kanisani, kwa sababu yani imekuwa kama vile tunamtania Mungu kwamba tunakwenda madhabahuni pale, tumevaa shela, tumepiga zetu suti pale, tunavalishana pete na tunakula viapo kabisa, nitakupenda maisha yangu yote, wewe ndio wangu, Mungu ndio atatutenganisha.
Mm. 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 Watu wanashangilia, watu wanashangilia. Mm. Mm.
Watu wanapiga vigelegele, watu wanashangilia, tunapiga na ubwabwa huko, tunaenjoy maisha.
Mm.
Lakini baada ya miezi miwili mitatu nasikia, ah, bwana, ndoa ya fulani, ndoa ya fulani iko ina migogoro.
Mm. Ya migogoro.
Sasa mpaka wale washenga wanashindwa kusuluhisha, inapelekwa kwenye mabaraza ya wazee, kanisani, yani bado inashindikana.
Mm. Mm.
Na ukisikiliza huyu anasema la kwake, huyu anasema la kwake.
Mm. Mm.
Sasa changamoto huwa iko wapi? Tunadumu kwenye uchumba, ndoa inakuwa mziki.
Mm. Swali zuri. Ni swali zuri sana. Mimi nafikiri lazima kama vijana tuelewe majukumu ya kwenye ndoa.
Kwa kuna majukumu ya kwenye ndoa na majukumu ya kwenye uchumba, ni vitu viwili tofauti.
Majukumu ya kwenye ndoa ni vitu ambavyo tunatakiwa tuelewe kwamba mimi ninaoa, nikiingia kwenye ndoa kama mwanamume napaswa nifanye vitu gani, na mwanamke akiingia kwenye ndoa aelewe majukumu yake kama mwanamke, kama mama wa familia anapaswa afanye vitu gani. Migogoro inatokea, na migogoro ikitokea kwenye ndoa, mimi kama mwanamume natakiwa nikabiliane nayo vipi hiyo migogoro? Unaona? Kwa sababu migogoro ni kitu cha kawaida.
Kwenye ndoa
Migogoro ni kitu cha kawaida, na mahusiano yoyote ambayo yana uhai lazima yatakuwa na migogoro. Migogoro ni kitu cha kawaida pale ambapo watu wawili wanahusika kwenye mahusiano. Kwa hiyo kitu cha pekee ni kwamba lazima kabla ya kuingia kwenye ndoa watu wawe na maarifa ya kutosha. Watu wawe na maarifa ya kutosha kuhusiana na ndoa. Kila mtu afahamu, aelewe haki pamoja na wajibu wake wa kwenye ndoa. Kama mwanamke ana wajibu gani, kama mwanamume anawajibika vipi kwenye ndoa.
ana wajibu gani
Hilo ni jambo la msingi sana la kuelewa. Kwa hiyo kuna migogoro itatokea kwenye ndoa, lakini kama mwanamume ukifahamu wajibu wako kuhusiana na ule mgogoro, utajua namna gani ya kusolve kama mwanamume. Na lazima tuelewe kwamba tunapoingia kwenye ndoa, kama mwanamume tunaenda kuishi na tunaenda kuishi na mwanamke. Tunaenda kuishi na mwanamke ambaye maumbile yake ni tofauti na maumbile ya mwanamume. Kuna namna ambavyo mwanamke anayapokea mambo na kuna namna ambavyo mwanamume anayapokea mambo. Unaona? Kwenye familia, nafikiri Boni utakuwa kwenye familia, kuna mambo mengine ambayo utakuta watu hawayaleti kama yalivyo kwa mama, wataanzia kwa baba, kwa sababu wanajua baba ana kifua cha kufanya nini, cha kuyapokea na kuyaenda.
cha kuyabeba, kuyahendo?
Kwa hiyo kuna saikolojia hiyo ya namna ya kuendo mambo. Kama mwanamume unapokea mambo mengi, uko mtaani unapokea migogoro mingi, wakati mwingine una handle vipi yale mambo?
Wakati mwingine kama hauna kifua cha kuendo yale mambo, unayahamishia yale mambo kwenye ndoa yako. Umetoka kazini, umevurugwa, unahamishia mambo kwenye nini? Kwenye ndoa yako.
Ndoa
Unaona? Unazalisha nini? Unazalisha migogoro. Kwa hiyo kuna saikolojia ya namna ya watu ya kuishi na mwanamke. Unaona? Kuna saikolojia ya namna ya kuishi na mwanamke, na kuna saikolojia ya mwanamke ya namna ya kuishi na mwanamume.
na mwanaume.
Biblia inasema mahali fulani kwamba mwanamume atampenda mke wake na mwanamke atamheshimu mume wake.
Kwa hiyo hapo inatakiwa tuvifate sasa hivi, turejee kwenye maandiko kwamba huyu ampende, huyu amheshimu, ndo safari iende.
Tuvipate, turudi kwenye maandiko, huyu amheshimu. Unaona? Kwa hiyo ile heshima ambayo mwanamke wangu ataionyesha kwangu mimi naitafasiri kama upendo. Sio, nielewa?
Ndio.
Mwanamke akiniheshimu mimi, yale maelekezo nayompa, bwana, samani, labda namwambia nichukulie maji, akinijibu shombo, natafasiri kwamba hanipendi na amenidharau, hanipendi.
Amekudharau. Sawa.
Lakini akinichukulia yale maji akaniletea, mimi natafasiri kwamba amefanya nini? Ananipenda.
Na
Ile ni heshima ambayo amenionyesha mimi, natafasiri kwamba ni upendo. Lakini mwanamume na wewe unatakiwa umpende mwanamke wako, kwa maana kwamba kuna care zile za msingi ambazo wewe kama mwanamume unatakiwa uzifanye nini? Uzitoe. Ndio maana utakuta kwenye mahusiano haya ya dating watu wanaonekana wameiva, wako pamoja, wanafatana kama kumbukumbu, kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanamke anavitimiza na mwanamume anavitimiza.
anavihitaji.
Lakini ukishaingia kwenye ndoa, si unajua huyu ni wa kwangu, kwa hiyo kunakuwa na mapuuza. Watu hawafanyi tena vile vitu ambavyo walikuwa wanafanya katika hatua zao za awali za uchumba.
Ndio uchumi.
Unaona? Kwa hiyo love, tunapozungumzia mambo ya mapenzi, mapenzi ni sacrifice. Mapenzi yanahusisha kujitoa. Wanasema love ni commitment, ni sacrifice. Yani kuna baadhi ya vitu ambavyo kama mwanamume utakubali hata uvipoteze ili utetee nini? Utetee penzi lako kwa unaona, mtetee mtu wako wa karibu.
Mtetee penzi lako au umtetee mtu wako ambaye unaye ukaribu.
Sasa kama kuna baadhi ya vitu ambavyo bado unaendelea kuishi kisela kama ulivyokuwa unaishi na washikaji zako kabla ya kuoa, itakuletea shida. Itakuletea shida. Wakati mwingine, kwa mfano, mwanamke anahitaji labda privacy na wewe, lakini wewe umezoea kuwa na washikaji zako kuanzia siku ukirudi kazini, basi washikaji zako ndo wanakuja wanajikusanya pale nyumbani. Nyinyi ni watu wa kuangalia mpira, ni watu kucheza karata, ni watu wa nini, kupiga story, unakihamishia nyumbani.
Kucheza karata, piga story, kwa hiyo kijiwe unakihamishia kwako na muda huo
Sasa mwanamke wakati mwingine ana vile vitu havitaki, anataka privacy, anataka mume wangu akirudi tuwe naye pamoja, tukae naye yeye tu, tuzungumze, tujenge mambo yetu, tujadili mambo yetu, lakini no. Kuna mambo mengi kama hayo. Lazima hayo mambo nayo mtajadili, kwa sababu wakati wa mahusiano mlikuwa ni watu ambao mnafanya vitu kwa pamoja, mnaongea, mko wawili, mara mtapelekana kwenye migahawa mizuri mkula. Lakini sasa
Tenda maeneo ya starehe,
baada ya kuoa hivyo vitu havipo. Sasa hata pale nyumbani ambapo mke wako alikuwa anategemea privacy, ndio washikaji zako wanakuja, ndio mara sijui huyu anakuja, ndio mara huyu, hata ile nafasi ya kukaa na wewe kuzungumza na wewe haipo.
wanahamia hapo.
No. Kwa hiyo mapenzi ni commitment. Wakati mwingine kuna vitu ambavyo kama mwanamume unakubali kuvipoteza ili umpate mke wako. Lazima utoke tena kuishi kisela, uishi sasa kama mwanamume. Unaona?
Mwanaume mwenye majukumu yake na familia.
Mwenye majukumu yake na familia. Lazima washikaji zako nao waelewe hivyo kwamba sasa hivi mimi nimeshaoa, siwezi tena nikatoka kazini nikapitia kwa washikaji tena, lazima nirudi nyumbani niangalie hali ya familia ikoje. Sasa wengine wanaoa lakini bado wanataka kuendelea kuishi maisha ya kishikaji.
Hataki kuulizwa ulikuwa wapi, mbona umechelewa leo, inakuwa ni kesi.
Ulikuwa wapi? Umechelewa, na nini? Inakuwa ni kesi. No. Kwa hiyo kuna commitment hiyo, love ni commitment, na commitment inahitaji kujifunza kila siku, kwa sababu tunakuja kuishi na mtu ambaye ametoka kwenye malezi tofauti na sisi, na sisi tumetoka kwenye malezi tofauti. Falsafa za maisha ambazo umekuzwa nazo wewe ni tofauti na alizokuzwa nazo. Ni jambo ambalo ni ndoa ni kitu cha kujifunza kila siku, na wataalamu wa mambo ya ndoa wanasema wakati mwingine inachukua mpaka miaka 20 kwa mwanamke na mwanamume kuweza sasa kuivana kabisa, kwamba kuelewa kwamba huyu anahitaji hiki na huyu anahitaji hiki. Kwa hiyo katika ile miaka ya mwanzo inakuwa ni try and error, try and error, try and error. Pale ndipo watu wengi wanaposhinda.
Kwamba changamoto kidogo inapokelewa kwa kubwa.
Kuna mambo ambayo mwenzako anakuwa changamoto inapokelewa kuwa kubwa. Unaona, changamoto kidogo tu imetokea, mgogoro unakuwa ni mkubwa, mnaanza kugombana, mnaanza kununiana na nini. Unaona? Kwa hiyo lazima mwanamume ajifunze, aelewe lugha ya mapenzi ya mke wake. Mke wake ni vitu gani ambavyo akifanyiwa anaona amependwa. Lazima mwanamume uwe tayari kwenda extra mile kujifunza, kuelewa. Unaweza kuwa unafanya try and error, labda nikimletea zawadi response yake ikoje, labda nikimsaidia kazi za nyumbani response yake ikoje, nikichukua muda wangu wa kutosha nikawa naye response yake mke wangu inakuwaje. Kuna wanawake wengine ambao wanataka muda, unaona, wanataka ile quality time, response yake inakuwaje. Kwa hiyo unakuwa unafanya try and error kujifunza vile vitu ambavyo mke wako anafanya nini, anavipenda. Unaona, una ofa kwake. Sasa kama uko tayari kujifunza kwenda extra mile kujifunza, kwa unajaribu labda nikimtoa out anapenda labda kutolewa out, labda nikimsifia, nikimnunulia nguo, nifanye nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima mwanamume kama mwanamume ujifunze, uweze kuvibuni.
Kujifunza na uweze kuvibuni.
Umezungumza kitu kizuri, lazima uwe mbunifu, uweze kuvibuni, uwe mbunifu kuona kwamba anavipokeaje mke wako, na kama anavipokea kwa, unajua ukimfanyia mtu kitu ambacho kinagusa moyo wake, kitu ambacho kiko moyoni mwake, hata yale mapokeo yake utayaona, ile lugha ya body language utaiona. Kwa sababu unakuwa unamfanyia hivyo vitu ambavyo yeye kwake anavitafsiri kama hapa mwanamume wangu anafanya nini, anavipenda. Kwa hiyo na yeye lazima atajitahidi na yeye afanye vitu ambavyo mwanamume wake anafanya nini, anavipenda, kwa sababu mapenzi ni nipe ni nikupe.
Anavipenda.
Unaona? Sasa kama huwezi kubuni hivyo vitu, ndio maana hapa mwanzoni hapa kwenye miaka ile ya awali ya ndoa kunakuwa na migogoro mingi, kwa sababu watu wanashindwa kuvuka hiki kigingi. Unaona? Kwa sababu nasema hii hatua ya kwanza inakuwaga mara nyingi ni mapenzi yale ya msisimko, mapenzi ya hisia.
Kwanza ile awali bado hamjaivana, bado hamjapigwa changamoto hata moja.
Mama nini, anapiga changamoto. Tunasema hii ni emotion phase. Hii emotion phase ikiisha inakuja reality phase. Sasa mtu anajua kabisa sasa dark side yako. Anajua kwamba wewe ni reactive,
Kwa hiyo ile reality phase sasa ndo ule uhalisia wa maisha mnaenda kuishi sasa.
uhalisia wako. Mnaenda kuishi sasa, haya mapenzi yameshaondoka.
Maisha.
Sasa hapo inahitajika kazi ya ziada ya kufanya. Yani mapenzi yanataka kazi ya ziada. Kama una pesa, maana yake hapo ndo kutakuwa ni kipindi ambacho lazima utoane out. Yani unalazimisha ule upendo, na kama vile unajaza ile tenki. Yani kwa sababu hichi kipindi cha hii kipindi hiki cha emotion phase kimeisha, yani kama vile ile love bank yote imefanya nini?
Emotion phase.
Ile account ya mapenzi yote imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo sasa mnaanza tena kuijaza. Sasa unaijazaje? Ndio hicho ambacho nilikuwa nazungumza kwamba unafanya try and error kugundua mwenzako ni lugha gani ambayo anaielewa zaidi ya mapenzi.
Kitu gani hataki, kitu gani anataka.
Kitu gani hataki, kitu gani anataka. Unaona? Lazima ujifunze. Sasa watu wanashindwa kuvuka hapo, wanaanza kuwazia tena mambo ya nyuma yale, mbona alikuwa ananifanyia hivi, sasa hivi anifanyie hivi. Tafuta kujua ni kitu gani nikikifanya nitamfufua tena anifanyie vile alivyokuwa anafanya nini, ananifanyia, kwa sababu hayawezi kuendelea hivyo hii emotion phase. Unaona, kuna kipindi hapa itakata, na wana wataalamu wa mambo ya mahusiano wanasema wakati mwingine inakaa miezi 6 mpaka mwaka mzima kwenye wakishaoana.
Mm. Wakiwa wameshaoana
Kama hapo ulipozungumza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ndoa zinafanya nini?
kuna changamoto.
Zinavunjika sana hapo, kwa sababu ndio kipindi ambacho hii emotion phase, yale mbwembwe ambayo mlikuwa nayo, sijui mashela manini manini, watu wameshaona huko kwa nje jinsi ambavyo mnapendana, jinsi ambavyo mnapendeza, lakini sasa mmekuja sasa wawili, sasa anaishi Boni, anaishi na mchumba wake.
Mm.
Joshua anaishi sasa na mke wake yule ambaye amemuoa. Sasa ni wao wawili sasa. Sasa kwenye hicho kipindi lazima ujifunze, kwa sababu love ni sacrifice, lazima ujitoe. Kuna vitu ambavyo unatakiwa compromise kama mwanamume, yani usiendelee kushikilia vitu fulani tu kwamba mimi ni mwanamume, lazima mkae mjadiliane na nini. Kwa hiyo ukiweza kuvuka hicho kipindi mkaenda mpaka mwaka wangapi, mpaka mwaka wa tano, mnashangaa mnachanja mbuga tu kwenye mahusiano. Kwa hiyo issue ni hiyo, ubunifu kwenye kile kipindi ambacho sasa mapenzi yanakuwa Ile emotion love imeondoka, imebakia ile emotion phase imeondoka, imebakia reality phase.
Reality phase.
Hapo kwenye reality phase lazima mjifunze.
Kwa hapo ni issue ya ubunifu sasa.
Issue ya ubunifu sasa.
Hapo unabuni kwamba familia yangu nifanye nini, mume wangu nifanyie nini, mke wangu nifanyie nini.
Nifanyie nini?
Kwa hapo yani inatakiwa yani utafute mbinu ya kuliweka penzi kuwa jipya tena, kwa sababu kule si mmetoka kwenye ile emotional phase, umekuja kwenye reality phase, uhalisia wa maisha.
Jipya kila siku.
Kwa hiyo inabidi sasa uhalisia wa maisha uwepo, lakini bado una jukumu la kulifanya penzi liwe jipya kwa kutumia ubunifu. Kwa hiyo ndo wengi wanafeli hapo.
Wanafeli hapo. Kwa hiyo anaona sasa, kama anifanyii hivi, tafasiri yake anipendi. Alikuwa ananitoa out zamani, lakini sasa hivi mbona anitoi out? Anipendi. No.
Lakini unakuta changamoto zingine kwamba baada ya kuoa pale sasa kwenye ile reality phase uliyoisema kwamba mtu anatakiwa akae na familia yake, labda wakati mwingine mwanamke anahitaji ile nini umesema nini privacy na mme wake. Lakini unakuta huku mtaani sasa tunaanza kumsema jamaa ameoa mwanamke akamweka ndani hatoki. Na hao walikuwa ni marafiki zake ambao ni masela sasa. Kwa hiyo ina maana kwamba hiyo inakuwa ni sio picha nzuri sasa kwa hawa mtaani kwamba mtu ameshaoa anahitaji muda mwingi kukaa na familia yake. Kwa mtaani kwa washikaji hatumuoni tena. Kwa hiyo tunaanza kusema kwamba mwanamke kashamkamata. Kumbe kuna wakati sasa inatakiwa uwe na privacy na mke wako. Yaani muda mwingi uutumie kuyajenga na mke wako.
Umezungumza kitu kizuri. Mimi naendelea kusisitiza kwamba ndoa ni ya watu wawili. Na kwa perspective ya kibiblia ni kwamba maandiko yanasema kwamba mwanamume atamwacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili Kwa hiyo ndoa inahusisha watu wawili.
mmoja.
Hao watu wengine wa nje mambo ya ndoa yafanya nini? Hayahusu. Even hata wazazi mambo ya ndoa yanakuwa hayahusu, kwa sababu ndoa lazima umwache. Concept ya kibiblia,
Kwa wale ina maana ule ni utawala mwingine,
unaenda kuanzisha familia yako nyingine Sasa kama hujamwacha baba, hujaacha wasela, hujaacha watu, ukaambatana na mkeo, hiyo ni shida, ni changamoto.
na utawala mwingine kabisa.
Kama bado kuna washikaji huko wanakuamrisha namna ya kufanya mambo kwenye ndoa, maanake msingi huo hujawaacha, sababu ndoa lazima uache hao watu waambatane na nani? Na mkeo. Yaani hiyo ndio perspective ya kibiblia kwamba lazima uachane na hawa watu. Kama ulikuwa umejiattach kwa wazazi, manake sasa hivi hautampigia tena mama simu kumwambia mama kuna jipu linanisumbua huku Takoni. Mtu ambao unatakiwa umueleze ni nani?
Ni mke wako.
Sio unapata shida pale nyumbani, mtu wa kuisolve unampigia mama yako
mama au baba au shangazi,
wakati hujaanza kuzungumza na nani? Na mke wako. Manake wewe hujawaacha wale watu. Kwa hiyo ndoa ni ya watu wawili, unawaacha wale, unaambatana na mkeo kwa perspective ya kibiblia. Tukisema kwamba tusimamie perspective ya kibiblia ndivyo inavyotaka hivyo. Unaona. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kwamba watu wengi wanakuwa wanaelekezwa kutoka nje namna ya kuishi na mke wake.
Na mke wake au namna ya kuishi na familia yake, na wakati huo watu hao hawapo kwenye hiyo ndoa,
Namna ya kuishi hawapo kwenye hiyo ndoa. Ndio hao mashikaji wanasema, wanakuambia kwamba mke wake kamshika masikio, kafanya nini. Sasa ukiwasikiliza wale, manake wale ndio wanakuelekeza namna ya kuishi na mke wako, na hiyo itazalisha mgogoro kwa sababu hujawaacha wale na kuambatana na mkeo. Yaani wewe unatakiwa uambatane na mkeo. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo, ili ndoa iweze kudumu lazima ihusishe watu wawili. Hao watu wengine tutachukua ushauri wao, na sio lazima kwamba ushauri wao tutaufanyia kazi. Tunaweza tukachukua ushauri wao lakini tusiufanyie kazi pale ambapo tunaona hauna mashiko yoyote. Lakini kitu cha kwanza ni namna gani wewe na mwenzako mnakaa, mnazungumza, mnakubaliana. Hao watu wengine wanakuwa ni watu baki.
Kwa hiyo hapo cha msingi ni kwamba watu wanapoingia kwenye ndoa basi kama inatokea changamoto waweze kukaa kwa pamoja wote na kuangalia hii changamoto tunaisolve vipi au huu mgogoro tunausolve vipi. Kwa hiyo ina maana ule upande mwingine sasa labda wazazi wa mwanamke, wazazi wa mwanaume au ndugu wa pande zote, kwa wale watabaki ni washauri pale ambapo mtashindwa ninyi sasa kwamba bwana, sisi tumekaa tumefanya moja mbili lakini tumeshindwa. Kwa hiyo ndio tutawashirikisha. Lakini awali lazima tuanze sisi.
Tuanze sisi huko. Na tukianza huko, na kuna namna ya Shughulika na migogoro. Unajua kama mtu mnataka kujenga, kama mnataka kujenga, unataka kujenga ndoa yako, yani umejikomiti kwamba kweli mimi tayari nimeshaamua kuwa na huyu, huyu ndio mtu wangu, kwa sababu wote mmesha value. Nimezungumza pale habari ya watu, unaoa mwanamke ambaye na yeye ana value ndoa kama unavyo value wewe. Mmeshakubaliana kwamba hii ndio safari yetu ya maisha yote, tunataka tujenge nini? Tujenge ndoa, tujenge familia. Kwa hiyo migogoro inapotokea, kuna namna nzuri ya kuiendea kwa hekima. Mnaliweka tatizo mezani, mnajadili kwa upendo. Kuna namna ya kuwasilisha mambo kwa upendo. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakwambia kitu, bora ni kwamba umekosea hapa, akakwambia kwa lugha nzuri ya kirafiki na kwa upendo ukamsikiliza. Na kuna mtu mwingine anaweza kuwa anakwambia kwamba umekosea hapa, lakini anakueleza kwa lugha ambayo sio nzuri, kwa lugha ya ukali, kwa lugha ambayo yani haikupi hata wewe room
Kwa lugha ya ukali na kujitetea yani.
ya kujitetea, au haikupi wewe room ya kuona kwamba amethamini ule utu wako. Ni sawa na tunasema kuna constructive criticism na ile destructive criticism. Yani kuna namna ambavyo mtu anaweza akakukosoa kwa lengo la kukujenga, na kuna mtu mwingine anakukosoa kwa lengo la kukuharibia taswira kwa watu. Ah, yule bwana ni mwizi kabisa, hafai kitu chochote. Anazungumza hivyo mbele ya watu. Unaweza kuwa kweli mimi Joshua ni mwizi, lakini namna ambavyo amelipeleka lile jambo kwa watu ni kama vile amepeleka kuniharibia
Kukuharibia ile CV, ile sifa yako.
sifa yangu mbele za watu, ameenda kunichafua kabisa. Lakini kuna mtu anaweza akanijia akanirekebisha, bwana Joshua, kuna vitu hivi unavyofanya hivi bwana sio vizuri, sio nini nini. Unaona kabisa huyu mtu ana lengo la kufanya nini? La kunijenga. Sasa kwenye ndoa napo kuna mambo hayo, unaweza ukaona madhaifu ya mwenzako. Kuna namna ya lugha ambayo unaweza ukaitumia kuyaadress yale madhaifu ya mwenzako na akakuelewa. Lakini watu wengine wanatumia harsh word kuaddress madhaifu ya mwingine na nini. Kwa hiyo hiyo imekuwa inazalisha mgogoro, mtu azungumzi kwa lugha ya upendo na mwenzake. Unaona? Kwa hiyo lazima hata inapotokea migogoro, kwa sababu ni watu ambao mmeamua kuishi pamoja, lazima muaddress ile migogoro kwa upendo, kwa lugha ambayo kila mtu atafanya nini, ataielewa na atakuwa tayari. Na mtu ukimweleza kwa upendo kama binadamu, lazima atafanya nini, atakuelewa. Mahali pengine Biblia inasema kwamba jawabu la upole linaweza likageuza hasira ya mtu. Mtu anaweza akawa yuko juu, ukawa na address lile tatizo kwa namna, kwa lugha nzuri, mtu akakuelewa kwa lugha nzuri, kwa maneno mazuri, kwa maneno matamu ya kubembeleza, mtu akakuelewa na akarekebisha lile tatizo. Lakini akipanda na wewe ukapanda, mwisho wa siku mnafikia kwenye level ambayo sasa hamwezi tena kutatua ile tatizo, ndio yanatoka nje huko.
Nafikia kwenye pitch ya juu wote sasa, hapa nani ashuke? Anakosekana wa kushuka.
Anakosekana kushuka.
Kwao mwanaume anaongea, mwanamke anaongea. Kwao hapo sasa inakuwa ni ugomvi, kwa sababu kitakachokuja kutokea hapo ni ugomvi, kwa sababu kama wote mwanaume amepanda, mwanamke amepanda, hakuna anayeshuka.
Hakuna anayeshuka.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ina maana inatakiwa kuwepo na lugha za upendo ndani ya ndoa.
Lugha za upendo za ndani ya ndoa. Yaani maana yake ni kwamba matatizo yanapotokea tunayaweka mezani na tunayajadili kwa lugha ambayo ni ya upendo, bila kumuumiza mtu yeyote ile kihisia, bila kumfanya mtu yeyote ile aonekane ni mbaya, aonekane ni mnyonge. Lengo letu ni kwamba ndoa yetu isonge mbele. Yaani goals yetu au malengo yetu makubwa ni kwamba ndoa isonge wapi? Isonge mbele. Maanake mgogoro unapotokea, tuone ule mgogoro ndio adui, tuushambulie mgogoro badala ya kumshambulia mtu. Unaona? Ule mgogoro tuuweke, tujadiliane kwamba bwana, hili limetokea na tayari limeshatokea, tunafanyaje? Labda ilitokea tumekopa hela benki, tumekubaliana tumekopa hela benki, bahati mbaya zile pesa zimetumika ambapo sivyo, hatimaye zimeisha na tumekuwa na mkopo benki, tumekuwa na crisis hapa nyumbani, watoto wanadai ada na nini. Tunafanyaje kutokea hapa? Tayari hili jambo limeshatokea mke wangu, tayari hili jambo limeshatokea mume wangu, tunafanyaje kutokea hapa? Sio tena ile tunaanza kurushana maneno, wewe ndio umesababisha, mimi nilikwambia usikope, wewe usijui nini. Kwa hiyo badala ya kulifanya kulikabili ile tatizo, mnalifanya tena tatizo linakuwa kubwa.
Inakuwa ni kubwa.
Unaona? Kwa hiyo tatizo linapotokea lazima mkae mjadiliane namna ya kulitatua kwa lugha ambayo ya upendo, na tatizo linapotokea tulishambulie tatizo na tusimshambulie mtu.
Kwa cha msingi,
Yaani tuwe na personality hiyo ya kutaka kujenga ndoa zaidi kuliko kuivunja. Nataka nijenge ndoa yangu, nataka nihakikishe ndoa yangu inakuwa katika msingi ambao ni mzuri. Kwa hiyo utaiaddress ile tatizo katika namna ya kulitatua na sio kulifanya tatizo liwe kubwa tena ambalo haliwezi kufanya nini, kubebeka. Yaani tusilikuze. No.
kwa hapo cha msingi ni kama changamoto imetokea ni kukaa chini, hata kama ni mmoja amekosea, labda mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo ina maana inatakiwa ajishushe. Lakini nakuta mwanaume anakosea ndani ya ndoa, akishauriwa na mke wake, usinishauri wewe kama nani?
Ajishushe.
Mimi ndo mwanaume mwenye familia hii, wewe unanishauri kama nani?
Huwezi kunishauri kama nani.
Huwezi kunishauri.
Unaona?
Sasa inakuwa ni changamoto, ina maana mwanamke anajisikia vibaya sana, kwa sababu yule mtu aliyemtegemea kwamba anampenda ni mume wake, kwa sababu ndoa ni uvumilivu, ni kuvumiliana.
Vibaya sana. Ni kuvumiliana.
Lakini sasa mwanaume amefanya kosa, mwanamke ameenda kwa sauti ya upole kabisa, mume wangu moja mbili tatu, lakini mwanaume anakuja juu, unanishauri kama nani? Kwani mimi sijui kama nimekosea? Sasa kwa sio picha nzuri. Je, sasa nini kifanyike kwa wanaume wa design hiyo? Kwa sababu wapo wengi, sio kwamba hawapo, wapo, kwa sababu hizo kesi zipo kwamba mume wangu amefanya kitu fulani, nimemshauri, lakini nilichoambulia ni makofi, nimepigwa.
Wapo.
Na kweli ukimwangalia mwanamke ni amepigwa, lakini kumbe shida ilikuwa ni kumshauri tu, labda akamuuliza, mume wangu leo umechelewa kurudi, kulikoni? Kwa hiyo ile kumwambia tu mume wake labda mke wake labda kwamba bwana, kulikuwa na changamoto labda njiani, labda nilipita kwa rafiki yangu, au nimechelewa kutoka kazini, kulikuwa na kazi na moja mbili tatu. Unaniuliza wewe kama nani? Sasa ile inakuwa ni changamoto sana kwenye ndoa.
Ni changamoto, ni changamoto.
Ni moja ya changamoto sasa hizo.
Ndio maana nasema lazima tuelewe wajibu wetu kama wanaume kwenye ndoa. Lengo letu ni kwamba ndoa iende mbele na isirudi nyuma, isiharibike.
Isirudi nyuma. Ndio.
Naweza nikasema kwamba kwenye maandiko kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho Yesu alitufundisha, na Paulo aliandika mahali fulani kwenye maandiko kwamba Yesu anasema Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Unajua, tunapoingia kwenye ndoa, kuna wanaume wanakuwa wanashikamana na ule wanaume wao, hawataki kuuachia.
Ndio.
Yaani anaona kwenye ndoa ni sehemu ya kuonyesha ule umwamba wake, kwamba mimi ndo mtu mwenye maamuzi, mimi ndo kichwa cha familia, wewe huwezi kuniambia kitu chochote.
Ule umwamba, ule umwanaume kwamba yeye ndio mtu mwenye maamuzi chochote.
Lakini haiendi hivyo, kwa sababu mwisho wa siku yule naye unaishi na mtu ambaye na yeye ana mawazo, ana akili, anaweza kuona mambo, anaweza kushauri, anaweza unaona, na yeye ana hisia, na yeye anaumia, na yeye kuna vitu fulani ambavyo anaona haviendi sawa, anataka viende sawa, na anakuona unafanya vitu ambavyo haviendi sawa, anashauri kama sehemu, kama partner. Yule ni partner, sio side chick kwamba yuko tu kwa pembeni. Yule ni partner ambaye mnakwenda naye sambamba kwenye nini, kwenye ndoa. Sasa shida ni kwamba tunashikamana na ule wanaume, tunashikamana na vile viburi vya kiwanaume, hatutaki kuachilia. Unaona? Lakini kama mtu ukiwa na busara, ukiwa na hekima, huwezi kuona kuwa yani utajisikia faraja kwamba at least hata mke wangu naye ameleta input fulani hivi ya kufanya nini, ya kujenga, na utakuwa tayari kufanya nini, kuipokea ile input. Na ndoa nyingi ambazo zina mafanikio makubwa, kama utafuatilia utakuta ni ndoa zile ambazo wanaume wamekubali kupokea mawazo ya wanawake. Wanawake wako vizuri sana katika mambo ya management, hata kwenye mambo ya mambo, labda upate tu mwanamke ambaye ni kahaba, ambaye kazi yake ni kutumia tu pesa, lakini wanawake wako vizuri sana kwenye management, hata kwenye mambo ya pesa. Yaani mimi kwa mfano, mimi ukinipa 10,000 hapa leo
Usirudi hata na change.
nisirudi hata na change, lakini ukimpa mwanamke 10,000 mnaweza mkala hata zaidi ya siku moja hiyo. Kuna namna anavyojua kubalance mambo yake, kuna namna ambavyo anaweza akaenda sokoni akabageni kile kitu ambacho ungenunua kwa 5,000 yeye anaweza akanunua hata kwa 2,000.
Ni wako vizuri sana kwenye mambo ya management ya mambo ya finance. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo anaweza akakushauri kwenye mambo ya finance. Kama ukiamua mwanamume kuweka kiburi pembeni, ndio maana unaona ndoa nyingi ambazo wanaume wameamua kuweka kiburi pembeni na kusikiliza ushauri wa wanawake zao, unakuta wamepiga hatua.
Wanapiga hatua.
Watu wengi tunakuwa tunahofia kuingia kwenye ndoa, lakini utagundua kitu hiki kwamba kuna mtu ameingia kwenye ndoa muda mfupi tu na amefanikiwa, na unajaribu kuwaza wewe amefanikiwaje? Kwa sababu amepata ushauri mzuri kwamba mahali hapa tukiwekeza inaweza ikatokea hivi. Anamsikiliza mwanamke wake, unaona, kwa sababu yule ndio mtu ambaye umeamua kuwa naye mwili mmoja, lazima ufanye nini? Lazima umsikilize, umshirikishe na kumsikiliza.
Mshirikishe.
Kwa hiyo ukimsikiliza ukaweka kiburi pembeni, kuna mambo mengi sana atakupa ya kujenga. Wako vizuri sana kwenye mambo hayo ya management na kushauri fanye kitu fulani.
Ya kujenga na kushauri kwamba mume wangu tufanye kitu fulani.
Lakini kama ukiwa na kiburi, maanake kuna vitu vingi ambavyo utavikosa na utaingia kwenye shida. Unaona? Wanawake wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuhisi kisaikolojia, wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuhisi hatari iliyoko mbele yao. Ndio maana wanapenda kuwa secure sana. Kwa hiyo akiona hata matumizi fulani sio mazuri, lazima hiyo indicator itapiga kichwani mwake, atataka kurudisha kwenye njia, kwa sababu anajua mwisho wa siku mambo yakiwa mabaya atakuja kuteseka yeye, atateseka na watoto wake.
Teseka na watoto wake.
Unaona? Kwa hiyo wanapenda kuwa secure, wanahisi kuna kitu fulani kinaweza katokea mbele. Ndio maana unakuta anashauri tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, kwa sababu anataka kuwa secure. Ile security wanaitaka sana, na wanahisi kuna kitu fulani kinaweza kikatokea mbele, kwa anakushauri. Wakati mwingine mtu unaweza ukampuuzia mkeo ile jambo ambalo mke wako alikuwa anakushauri likaja likatokea vile vile, bwana kusema da, bora hata ningemsikiliza mke wangu hapa, hili jambo lisingefanya nini, lisingetokea, kwa sababu wanakuwa na uwezo huo, Mungu amewaumba hivyo, wanakuwa na uwezo.
Lakini muda alisha.
Kwa hiyo kwa wanaume ambao wameoa, hii ni elimu tu ya kawaida ambayo hata haihitaji uzoefu mkubwa sana. Kusikiliza ni jambo zuri sana. Kusikiliza kile mwenzako anachokisema na kukaa kwa pamoja kuzungumza, na kupitia mazungumzo ndio inatokea njia ambayo ni bora zaidi ya kuboresha na hatimaye ndoa inasonga mbele.
Kwa hiyo hapo tunaweza tukasema kwamba ni huluka ya mtu pia na ni namna mwanaume jinsi alivyolelewa, kwamba ule unyenyekevu, upendo pamoja na kupokea mawazo ya mwenzake na kuyasikiliza na kuweka mezani kuweza kuyajadili. Kwa hiyo ina maana hapo tunarudi kule kwamba malezi, kwamba je, huyu kalelewa vipi?
Kuna wale wanaume ambao wamelelewa kwenye familia, hilo lipo. Kuna wale ambao wamelelewa kwenye familia ambazo wazazi wao ni aggressive, wazazi wao walikuwa hawathamini mama zao, kwa hiyo naye anakuwa anaendeleza hicho kitu, anaona ni kitu ambacho kiko sawa.
Kwa anakiendeleza.
Unaona?
Lakini kuna hizi familia ambazo unakuta mama ndo mwongeaji, mama ndo final say, baba yupo kakaa pale kwenye kona anaangalia mchezo unaendaje.
Ndo final say.
Kwa hiyo familia nzima yani ni haieleweki, yani baba anaamua kunyamaza. Sasa ukibahatisha kuwa binti wa familia hiyo ni kichekesho kwenye jamii, kwa sababu atakwambia utanifanya nini, kama mama mwenyewe alikuwa anamwambia baba na baba anakaa, mama ndo alikuwa msemaji, hataki kuendeshwa, uniambie nini, we kama nani?
Babako Watu wanasema wazungu wana msemo wao, wanasema like a father like a son.
Lakini sana
Yani kama ambavyo baba alivyo na kijana wake na anakuwa hivyo hivyo, kwa sababu vijana wanakuwa kwa kuiga kile ambacho kinafanyika na mabinti nao wanakuwa kwa kuiga kile ambacho mama zao wanakuwa wanafanya, na hatimaye wanavihamisha hivyo vitu kwenye ndoa.
na mtoto ndivyo atakavyokuwa.
Unaona? Kwa hiyo jambo la msingi ambalo naweza nikalisema ni kujifunza kuelewa. Ndio maana nikazungumza pale kwamba kila mtu atambue wajibu wake kwenye ndoa.
Kwenye ndoa.
Kama mwanamke una nafasi gani kwenye ndoa, na kama mwanamume una nafasi gani kwenye ndoa. Je, ni sahihi mwanamke kumpazia sauti mwanamume, kumkaripia mbele ya watoto? Je, ni sahihi mwanamume kumpiga mwanamke mbele ya watoto au kuyakataa mawazo yake mbele ya watoto? Unajua mtu anaweza kushauri kitu kakikataa mbele ya watoto. Unaona, wengine lile kulipokea inakuwa ni migumu. Sasa vitu kama hivyo ndio maana nikasema lazima kila mtu aelewe majukumu yake na wajibu wake kama mwanamke, lakini vile vile tujifunze, tukubali kujifunza, tukubali kwamba sisi hatujui vitu vyote. Unaona? Yaani hata kama mtu unakuwa na miaka 10 kwenye ndoa bado haujajua vitu vyote. Kubali kujifunza, kubali kwamba kuna mahali unakosea na unahitaji kujirekebisha ili mambo yaende mbele. Kwa upande wote, mwanamke na mwanamume wote, tukubali kujifunza kwamba tuko katika process, yani maadamu tunaishi hapa duniani bado tunaendelea kujifunza. Tukubali kujifunza, tukubali kupokea vitu vipya vile ambavyo tunaona ni productive, tukubali kuvipokea na kuvifanyia kazi.
Kazi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo ndio inakuja kuleta mgogoro kwenye ndoa.
Mgogoro kwenye ndoa.
Kwa cha kufanya sasa ni kwamba mawazo yanatakiwa yawe ya pamoja, maamuzi yanatakiwa yawe ya pamoja, kwamba mwanamke kamshauri kitu fulani, basi akiangalie, asikikashifu kwamba unanishauri wewe kama nani. Kwa hiyo inabidi wakae chini kwanza, labda kwamba mke wangu umenishauri 1 2 3, lakini mi naona hebu tufanye alternative yake, lakini sio kusema sitaki we kama nani. Inaleta picha mbaya. Na wakati mwingine kama ulivyosema kwamba mtu analikataa mbele ya watoto, kwa wale watoto ina maana kisaikolojia kwanza unawaharibu, alafu pia wanalipokea lile kwamba kumbe watu wakiingia kwenye ndoa kuna hivi vitu.
Inaleta shida sana. Wanapokuwa
Kwa hiyo unawatengenezea picha mbaya hata kwenye ndoa zao. Ndo tunakuja kukuta sasa watoto nao
Unaona, ndo kuja ndo huko watoto wanakuwa na wenyewe wakiingia kwenye ndoa na wenyewe inakuwa ni migogoro ile ile ambao wameilisi kutoka kwenye familia zao.
zishawashinda.
Kwa hiyo mambo ya msingi kama familia lazima tukubaliane. Tukubaliane namna ambavyo tutameneji fedha zetu kwenye ndoa. Hilo ni jambo la msingi kwenye ndoa. Watu wakiingia lazima tukubaliane kwamba hizi fedha tutameneji vipi. Je, tutakuwa na akaunti ya pamoja? Tutakuwa kila mtu kama wote ni wafanyakazi au wote ni wafanyabiashara, tutakuwa na akaunti ya pamoja, tutakuwa tunaweka wote kwenye kapu hili moja. Au kila mtu atakuwa na akaunti yake, lakini ikitokea tatizo tuna contribute wote kwa pamoja. Tukubaliane, yani mambo ya msingi ya namna ambavyo tunazimanage fedha zetu. Tukubaliane biashara zetu tunaziendeshaje. Tukubaliane familia hii tunaeleaje. Tukubaliane idadi ya watoto tunaotaka kuwa nao kwenye familia. Tukubaliane ndugu wa upande wa mwanamume na ndugu wa upande wa mwanamke ni namna gani tunadili nao. Tukubaliane ni mambo gani ambayo tunapaswa kuwashirikisha watu wetu wa karibu na mambo ambayo ni ya kwetu sisi wenyewe binafsi wanandoa. Tukubaliane vitu gani ambavyo sisi kama sisi tunatakiwa tuvitunze kama siri ya sisi wanandoa. Tukubaliane ni mambo gani ambayo hatuwezi kuzungumza mbele ya watoto. Tukubaliane kwamba labda mmoja akimwonya mtoto, mmoja atakiwa kuwa upande wa watoto katika malezi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo lazima mkubaliane kama kwenye ndoa, kama wazazi, kwenye malezi, namna mtakapo manage hizo pesa zenu, namna mtakapokuwa mnashirikiana na watu baki ambao ni familia, ni marafiki na nini.
Kama wazazi
Lazima mkubaliane namna mtakapozitumia hizo fedha zenu ambazo mnazipata, lazima mkubaliane. Msipokubaliana katika maeneo hayo, migogoro ndio inapoanzia. Kwa hiyo nafikiri mambo mengi yanakuja kwenye meza ya mazungumzo na kukubali kujifunza na kubali kubadilika kulingana na vile ambavyo mnajifunza. Kama kuna sehemu mnakosea, mnafanya nini?
mnakaa mnajadiliana.
Mnajisahihisha, mnajadiliana.
Kwa hiyo lazima tuwe na nasema kwamba meza ya majadiliano kwenye familia.
Meza ya majadiliano kwenye familia.
Baba umekosea, tutaitana mezani.
Unakubali, unaomba radhi kwamba bwana, hapa nimekosea. Unawajibika kwa lile kosa ambalo umefanya nini, umelitaka, umelitenda.
Umelitenda.
Watu wengine hawataki kuwajibika kwa kosa walilofanya, kama vile Adamu anavyomwambia Mungu kwamba mwanamke ulionipa ndiye amefanya nini, amenisababishia mimi nile hichi kitu.
Umenisababishia hiki kitu.
Yaani unarusha mpira kwa mtu mwingine, hutaki kuwajibika kwa kosa ambalo umefanya nini, umelifanya. Lazima ukubali kwamba kama umefanya kosa, kama umetumia labda fedha za familia ambazo zilikuwa ni mambo ya saving, Umechukua hela, labda mimi Joshua nimechukua hela ambayo ni saving, mimi nimechukua nimemtumia mama yangu mzazi bila kumwambia mke wangu.
Mwenzako.
Japo kwa mama yangu mzazi mimi ana shida, na kweli amenipigia simu ana shida, ana matatizo. Nikaona nikimshirikisha mwenzangu atanikatalia, labda ni fedha ambazo unajua kwenye familia wakati mwingine unaweza kuwa umekubaliana na mwenzako kwamba hizi ni hela za sasa tutaziweka, tunataka kufanya kitu fulani hapo mbeleni. Wewe kwa sababu na access na account ukaenda ukachukua zile hela ukamtumia mama yako. Sasa lazima hata kama una nia njema kwamba umechukua zile hela umeenda kumsaidia mama yako mzazi, mama huwezi kumwacha mama afe. Lazima ukubali kwamba umekosea kwa sababu umevunja yale mapatano yenu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, migogoro mingi ambayo inatokea ni kwamba watu wanashindwa kukubali yale makosa ambayo wamefanya nini, wameyafanya.
Nimefanya.
Kwa anakuwa anajihesabia haki kwamba mimi bwana, lakini mimi hizi hela nimezichukua na kweli alikuwa na shida, kwa nini niombe radhi kati hela hizi ni za kwetu? Kwa hiyo unaendelea kushikilia ule msimamo wako. Lazima ukubali kwamba mimi nimekosea, ni kweli tumekiuka makubaliano yetu. Unaona, siku nyingine sitarudia tena, au siku nyingine lazima nitalileta tulijadili, tuone ukubwa wa tatizo, tuone na namna ya kulisolve wote kwa pamoja. Kwa hiyo tukiweza kufanya vitu kama hivyo, tutaweza kusaidia mambo mengi sana kwenye ndoa. Lakini jambo lingine la msingi ni kwamba lazima ndoa, kwenye migogoro yote, kwenye changamoto zote ambazo zinajitokeza kwenye ndoa, lazima turudi tena kwa mwasisi ambaye ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Tutamuomba Mungu kama kuna migogoro mingine inatokea kwenye ndoa, lazima kuna mambo ambayo yanaweza kuwa ni magumu kwa akili zetu sisi kuyasolve. Kama mwanamke na mwanamume tuna value umuhimu wa Mungu kwenye, au nafasi ya Mungu kwenye ndoa yetu, tutamshirikisha Mungu. Na naamini tukimshirikisha Mungu na tukiweka hayo mambo kwa imani kama inavyotakiwa, kila kitu kinaenda sawa. Kwa mambo mengi tutakuwa tumeyasolve kama tunarudi tena kwenye ile misingi ya kumshirikisha Mungu.
Sawa.